KASACO TV, we make it happen.
Siku zote watu binadamu wanasema kwamba kuna furaha kubwa sana katika kutoa kuliko ilivyo katika kupokea. Msemo huu umedhihirika wazi kabisa kupitia ndugu yetu ambaye yupo nchini Marekani, Arizona pale, anajulikana kwa jina la Elias Raymond, ambaye kupitia kidogo alichojaliwa, kidogo alichobarikiwa na Mwenyezi Mungu, ametaka kushiriki pamoja na jamii asasa ya wakimbizi wanaopatikana kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu nchini Tanzania kwa kutoa misaada mbalimbali kwa watu wenye mahitaji tofauti tofauti. Nikualike mtazamaji wa KASACO TV popote pale ulipo, ushirikiane na mimi kuanzia dakika hii uweze kushuhudia kile ambacho ndugu yetu amekwenda kufanikisha. Sio rahisi, lakini ngoja tuseme asante, abarikiwe sana na azidishe moyo huo. Lakini kwa wewe ambaye una moyo, una nia ya kufanya hivyo, basi usisite. Sio lazima uwe na kikubwa sana, lakini hicho kidogo ulichonacho kinaweza kuwa baraka na tabasamu kwenye nyuso za watu wengine. Basi nisikuchoshe sana mtazamaji wangu, twende tukatazame hizi video uone namna gani mchakato mzima ulivyokuwa ukifanyika. Naitwa Raston Kalonda, karibu sana.
KASACO TV, we make it happen.
Jamani, tusikilizane. Hawa wote si wanafunzi hao? Hawa wote hao. Ha? Tokeni huko nyuma, murudi nyuma kidogo. Sogeni nyuma, sogeni, sogeni nyuma.
Toka hapa ulipo utavunja kamera hivi.
Acha fujo, atasikia yeye peke.
Wangekaa kimya wangesikia majina vizuri. Wangekaa kimya wangesikia majina vizuri.
Obasha Victorina.
Si image itakuwa ya vipi? Image iko sawa.
Makele maenda.
We, sogea huku. Sogea huku. Sogea huku. Pita huku.
Makele maenda.
Pita huku. Pita huku, sogea huku.
Makele maenda, makele maenda. Croisez les bras. Croisez les bras. Mbona hamsemi? Wengine hawasemi, hamjui. Croisez les bras. Okay, sawa. Tupate sasa utaratibu, sawa? Mwenye atatoka kumstari hatapokea. Mwenye tu atatoka kumstari wake hatafanya.
Rajabu Furaha.
Rajabu Furaha.
Machozi Kashindi.
Machozi Kashindi.
Maua Augustin. Maua. Maua Augustin. Machozi Kashindi.
Machozi Kashindi orodha.
Baruani Kashindi.
Habari yako? Unaitwa nani?
Maza Deo.
Unasomea wapi?
Faraji.
Faraja. Mwalimu wako jina lake nani?
Kiota.
Nyota. Ni wa kike?
Kiota.
Kiota. Ah, sawa sawa. Unaweza kumwambia nini huyu ndugu Elias ambaye alitoa msaada kwenu?
Nashukuru sana, Mungu amzidishie sana kwa msaada mwenye alitoa, tunashukuru sana. Mungu ambariki sana. Yaani sana.
Sawa sawa. Sawa. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Bedi Kabi.
Unaishi wapi?
Naishi village ya Teseti.
Unasomea wapi?
Nasomea Institut ya Fraternite.
Darasa la ngapi?
La 8.
Mwalimu wako jina lake nani?
Asisa Mtendewili.
Sawa. Neno gani ambalo unaweza kumwambia huyu ndugu Elias Raymond ambaye alikwenda kuwasaidia msaada huu?
Siwezi kusema mengi zaidi ya kusema asante tu kwa msaada ambao amekwenda kutupatia. Mungu ambariki sana.
Asante sana. Habari yako? Unaitwa nani?
Hadija Elias.
Unaishi wapi?
Teseti.
Unasomea wapi?
EPC.
Darasa la ngapi?
La sita.
Mwalimu wako jina lake nani?
Toel.
Sawa. Kuhusiana na huyu ndugu ambaye alikwenda kuwapatia msaada huu, unaweza kumwambia neno gani muda huu?
Naweza kumwambia asante kwa shukurani, ametusaidia mambo mengi, tuna asante. Tumepewa madaftari, asante, tunaomba nashukuru.
Tukae kimya, tukae kimya, tusikilizane.
Sina maneno mengi ya kusema baada ya kumshukuru.
Moza Mboto.
Asante sana. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Ramazani Manebata.
Unaishi wapi?
Naishi Teseti.
Unasomea wapi?
Epe Sifa.
Epe Sifa. Darasa la ngapi?
La sita.
Mwalimu wako jina lake nani?
Germain.
Sawa. Ndugu Elias alikwenda kuwasaidia makaye kama hiyo ambayo unakwenda kubana mikononi mwako hapo. Kwa hiyo tunataka umwambie neno moja kuhusiana na huu msaada ambao alikwenda kuwapatia.
Tasema mengi, namshukuru tu kwa kutusaidia makae. Mungu amsaidie aendelee kupata.
Asante sana. Habari yako? Unaitwa nani?
Lameki Tungani.
Unaishi wapi?
Zona 11.
Sawa, unasomea wapi?
Tusogee nyuma.
Darasa la ngapi?
Tusogee nyuma.
Sawa, mwalimu wako jina lake nani? Sawa. Unaweza kumwambia nini huyu ndugu Elias ambaye alikwenda kuwasaidia hayo makae?
Naweza kumwambia asante. Naweza kumwambia asante sana, naendelea kuwa na roho kama hii ya kuwasaidia wanafunzi.
Sawa sawa sawa.
Yakobo Kisubi.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Selemani Hamisi.
Unaishi wapi?
P7.
P6.
TT7.
T6.
Oui.
Unasomea wapi?
Fraternité.
Darasa la ngapi?
La 7.
Darasa la 7. Unaweza ukatuambia jina la de village wenu wa T6?
Sijui jina lake.
Haujui jina lake? Hajawahi kukuambia jina lake?
Hajawahi.
Asante sana. Kwa hiyo kuhusiana na msaada ambao mmekwenda kupata kutoka kwa ndugu Elias, neno gani ambalo unaweza kwenda kumwambia sasa hivi?
Kwa upande wangu mimi namshukuru sana, namwombea Mungu kwenye kulitoka hivi kuongezeke wengine.
Asante sana. Sawa, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Sayes Kayaya.
Unaishi wapi?
Naishi Teseti.
Unaishi Teseti. Wewe ni mkaaji wa Teseti kabisa. Sawa sawa. Unasomea wapi?
Nasomea EPC.
Epe Siva. Mwalimu wako jina yake ni nani?
Jeremy Kichasa.
Sawa sawa. Una neno gani la shukrani ama neno lolote lile kuhusiana na huyu ndugu Elias ambaye alikwenda kuwasaidia msaada huu?
Mimi sina maneno mengi ya kuongea, niseme tu tunashukuru sana kwa zawadi hii ambayo anatupewa hapa. Tunashukuru sana na Mungu ambariki.
Je, kuna msaada mwingine wa mtu yoyote tofauti na huyu ndugu Elias? Kuna msaada mwingine wengine mtu yoyote yule ambao mshawahi kupata?
Hamna.
Kwa hiyo ni huyo ndugu tu.
Ndio.
Haya, asante sana. Habari yako? Unaitwa nani?
Balibadilisha kijina.
Unaishi wapi?
Mimi naishi hapa zone ya 11 Teseti.
Unasomea wapi?
EPC.
Epe Siva, darasa la ngapi? Mwalimu wako jina yake nani?
Pesa kijana.
Sawa sawa. Una neno gani ambalo unaweza kumwambia huyu ndugu Elias Raymond ambaye alikwenda kuwasaidia huu msaada?
Nashukuru sana kwa sababu
Sawa. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Zinduni.
Unaishi kijiji gani?
Teseti.
Teseti. Unasomea wapi?
Lise.
Unasomea Kulise. Darasa la ngapi?
La nne la kikuu.
Sawa. Nilikuwa na swali ambalo ningetaka nikuulize ni kwamba kulingana na msaada ambao ulikwenda kupata wa madaftari kwa huyu ndugu ambaye anaitwa Elias, una neno gani la kumwambia huyu ndugu?
Mimi kwa neno nataka kusema nashukuru sana, tunashukuru sana sio wanafunzi wa Nyarugusu kutupashia msaada huu.
Asante sana. Tofauti na yeye, je, kuna mtu mwingine ambaye aliwahi kuwapatia msaada wowote ule? Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Leo ni Jumamosi ya tarehe 26 mwezi wa 10 2024 saa 11 na dakika 20 saa za huku Marekani, state ya Phoenix, Arizona. Naitwa Mwalimu Elias Raymond. Niliwahi kuwa mwalimu katika shule ya msingi Tumaini Kade. Direktere wangu alikuwa anaitwa Ayamba Mbwale. Ya, sina mengi ya kuongea, nitaongea brief, yani kwa ufupi. Cha kwanza nimshukuru Mungu kwa kuendelea kutulinda na kutupa uzima, waliopo USA, yani nchini Marekani na waliopo Tanzania. Naamini Mungu bado anatulinda na anatupa uzima. Ya, nimetoa msaada huo kwa wakimbizi wapya, yaani wanafunzi, ili iweze kuwasaidia katika changamoto zao za kusoma au kujisomea. Nimetoa madaftari na biki au pen. Najua mashirika yanatusaidia sana humo kambini, yanafanya misaada mingi kwa upande wa elimu. Niseme nafanya kazi kubwa sana. Mungu aendelee kuwabariki na kuwajaza mafanikio mengi sana. Na mimi pia nikaguswa, nikaona niweze kutoa msaada kidogo kwa kuonesha shukrani zangu kwa Mungu, sababu wanafunzi wanapitia changamoto sana wakati bado hawajapata vitendea kazi. Sikutoa hivyo kwa majigambo au kwa kujisifu au kwa kujitapa, hapana. Nitaka nioneshe jamii ya Wakongomani Waishio huku Marekani kwamba ni lazima au ukipata kidogo wakati uko na wandugu Afrika ni lazima tuwasaidie zaidi sana kule ambako tumetoka Nyarugusu. Ni lazima tuwasaidie ndugu zetu ambao tumewaacha kwenye shida na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kifupi au brief, ningependa kuhimiza vijana wenzangu tuliopo huku USA tuwe na upendo kwa ndugu zetu tuliowaacha Afrika, waliopo Tanzania, Kongo, Burundi, Kenya na sehemu zozote zile, hususani tuliowaacha hapo Tanzania, kambi ya wakimbizi, sababu tuliishi nao kwa pamoja. Kuna wengine tuliopo huku tunashindwa hata kujibu SMS ya mtu, hata audio kusikiliza, na hata ukipigiwa simu ni kukata wala kutopokea, sio sana. Tuwe na upendo, jibu SMS, sikiliza voice, pigia hata kama una muda, ni vizuri sana. Mungu akikusaidia ukifika sehemu, usikose kusaidia ndugu zako ambao umeishi nao katika shida na raha. Dunia tuliomo tuko wapitaji na wasafiri. Hata uwe na pesa, mali, gari, nyumba, utakufa tu. Hakuna ambaye ataishi milele. Hapana. Kwa hiyo Mungu akikubariki, ukipata kidogo au ukifika sehemu, ukipata mafanikio kidogo, ni lazima uoneshe upendo kwa ndugu zako ambao umeishi nao kwenye shida na raha, sababu ndo unabarikiwa na Mungu. Hicho ndo nitaka kuhimiza vijana wenzangu, tuishie huku Marekani, tuwe na roho ya upendo kwa ndugu zetu. Asante sana, Mungu atubariki sote. Naitwa Elias Raymond Adonis, nipo nchini Marekani, state ya Phoenix, Arizona. Hicho ndo kifupi nitaka kuhimiza vijana wenzangu. Ukitaka kunipata nitafute inbox, naitwa Elias Raymond katika mitandao ya kijamii. Asante sana na Mungu awabariki.
KASACO TV, we make it happen.